Nyuma, kila siku nyuma, kila siku nyuma. Tumekosea nini Tanzania? Kayoko.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Goli limeingia. Sawa. Kibu Denis kapiga goli la kichwa limeingia goli, ni goli la wazi kabisa. Ambaye kila mmoja anafahamu ni goli. Lakini kwamba ndugu yangu amesema kwamba shida kubwa nchi hii sasa imeingiliwa. Haiwezekani kwamba marefari, huyu refari hajawahi kuchezesha mechi ya Simba na Simba tukashinda. Mechi zote tunafungwa. Sawa. Ni Yesu tumeshinda ni sare. Na leo mechi mkiangalia leo waandishi wa habari mmeona vizuri. Simba tumecheza mpira safi na tumepata matokeo. Goli tumefunga wamekataa. Kibu Denis kapiga foul ya ndani ndani kabisa ya 16 refa ametoa nje. Sawa. Sasa wanataka kwamba Simba tufanye nini? Kama wataki kwamba Simba ishinde waseme. Yaani TFF waseme bwana Simba sasa hivi hawataki fanyaje? Kwamba Simba tushinde. Kwa sababu haiwezekani kwamba Simba tunacheza mpira mzuri na mpira mzuri ambaye kila mmoja ameona. Lakini tumeshambulia vizuri, tumetengeneza nafasi nzuri, lakini pia tumefunga goli. Lakini hata bila goli Ateba amepigwa faulo ndani ya 16 na ametoa nje. Mnategemea nini?
Ubora wa Yanga pia umeamka.
Yanga wako bora kwa sababu mchezo unaanza mpaka namaliza. Mimi nimeutawala Simba. Ubora wanasema wana mibebeo. TFF wana kitu watuambie. Na mwisho wa siku ikiwezekana mechi ijayo ya Simba na Yanga, naomba watu heshimu TFF, Simba watu heshimu. Sawa. Refari wamtoe nje. Refari wamtoe nje. Lakini hatuhitaji marefari wa Tanzania kwa sababu mwisho wa siku tutawachomea nyumba zao moto. Watu hizi. Mwisho wa siku tutawachomea hao marefa nyumba zao moto kwa sababu tunajua mpaka wanakokaa. Watu zingua. Inaniuma, inaniuma. Sijatoka mkoa, nimetoka mkoa, nimetoka huko Tegeta huko. Tegeta, unakujua Tegeta? Mbali. Lakini angalia kila siku mimi nakuja, mbona ishara hii? Ah, unaona ishara?
Nilikuwa nani?
Nilikuwa nawa na tayari Kibu na msikia? Tayari Kibu alishanionyesha kwamba tayari mke wangu nimeshampata. Mwisho wa siku refa amekataa.
Umeaibika leo.
Ah.
Tumeibiwa.
Ndugu yangu.
Hii unarudije nao nyumbani?
Sina namna kwa sababu mwana soka. Na soka nalifahamu. Ila tu kwamba
Amegoma.
Nataka kufanyika huko. Ndio niliandika Mama niliandika message.
Maana cha wa mbali.
Nilikuwa kwenye nyumbani.
Simba hajafungwa. Kafungwa Kayoko.
So, naomba tuandike tusome vizuri.
Soma hiyo, soma hiyo.
Soma message kidogo. Soma message kidogo, umeona?
Soma message hapo.
Umeona hii? Kupigwa tena. Baadhi ya Yanga tumechoka kupigwa tena, mechi hii tushinde sisi. Sababu Simba anacheza na kikosi kikubwa sana. Ama tena anakijua kwa kikosi na mpira tumecheza sana mpira. Haya. Penalti tatu akapigwa penalti tatu imekataliwa zote. Haya, ile Kibu Denis ile foul ile. Ile foul. Ile namba sana tumeumia sana. Tunaumia sana sisi. Hii mara ya nne. Hii mara ya nne tunafungwa na Yanga. Yanga timu mbovu wanavaa blouse hizi. Wanavaa blouse ni vikanga, kanga mke wangu hii. Hii kanga mke wangu chukua. Hii kanga mke wangu chukua basi. Unaona kanga hii? Hii kanga ya mke wangu naitafuta.
Siku hizi hamna dabi mjomba. Siku hizi
Kanga yangu hii. Oh, basi msikia?
Siku hizi hamna dabi.
Nimetoka nyumbani nikasema refa, marefa Tanzania hawaendi nje Tanzania kwa sababu marefa wa Tanzania wabovu. Marefa Tanzania wabovu. Nitajie refa gani ameenda nje?
Yanga ni kama wanaamudu sana hivi.
Nasemaje? Nitajie refa ambaye anaenda kucheza mpira nje Tanzania. Nakupa 10,000 sasa hivi. Nakupa 10,000 sasa. Nitajie refa ambaye amecheza mpira Tanzania. Nakupa 10,000.
Dabi ya ngapi mna?
Alajiga.
Hii mechi ya nne. 10,000 hapa. Nitajie refa katikati amecheza mpira nje. 10,000 natoa hapa.
Mpira ulikuwa ushatoka nje, refa kazingua.
Nitajie refa ambaye amecheza mpira Tanzania wa nje. Nitajie refa gani amecheza mpira nje?
Kayoko ndo kaida yake.
Kaka yake. Jesemu anatoa hela. Jesemu anatoa hela. Jesemu anatoa hela. Mpira hakuna.
Clear penalty 2 3. Referee wa mchezo anapeta, kafanya tukio linatendeka mita 2 ambapo yeye yupo anaona by macho, by naked eyes. Ramadhani Kayoko anashindwa kufanya maamuzi. Ramadhani Kayoko wewe ni nani kwa nchi? Sisi tunakwenda kushtakia Mwenyezi Mungu, wana Simba wote tuungane.
Tukamshtakia Mwenyezi Mungu, tusome dua na albadili. Tumshtakie Mungu kuhusiana na Ramadhani Kayoko kwa TFF yao. Huyu refa kapangwa. Yanga ndio.
Wamepangwa.
Yanga wapange refa wa mechi yao.
Yanga kushindwa sasa hivi kwenye nchi hii kufungwa hapana.
Kama wameandaa mkakati wa Yanga asifungwe nchi hii, watuambie.
Basi watu matokeo kila siku.
Umeelewa? Kwa sababu matokeo haya yanaandaliwa.
Lakini kocha, wapo wanaosema pia kocha wa klabu ya Simba anachelewa sana kwenye kufanya sabu.
Sio kweli kaka. Kaka ndugu Ali, wewe ni mchambuzi mzuri sana. Hapa nimekubali, umeniambia tumecheza mpira mzuri leo. Hivi Simba leo na Simba ya mwaka jana ni sawa? Leo Simba anacheza vizuri kwa kurelax, mpira mzuri. Pasi tulizopiga leo first half zilikuwa 320. Yanga apopiga pasi 211. Ball possession ilikuwa 58 kwa 42. Sisi tumeongoza. Maana yake tumepossess mpira vizuri. Chance creation tumetengeneza tatu. Ya wazi ilikuwa ya Leonel Ateba ambaye amekosa. Unaelewa? Wao wametengeneza chance moja ambayo iligonga mwamba ikarudi, unakumbuka? Yes, maana yake tulikuwa bora tactically kushinda wao. Isipokuwa referee alikuwa sehemu ya mchezo, yale matukio muhimu ya sisi kunufaika. Referee afanye maamuzi zaidi kabisa. Ramadhani Kayoko apelekwe mahakamani afungwe kifungo cha maisha. Hafai kuwepo kwenye mpira. Hafai.
Haiwezekani. Kwa nini
Katuboa sana.
Kwa hiyo mlistahili hata sare kwenye mchezo leo kwa sababu dakika za jioni kabisa ndio mnaruhusu.
Hii haikuwa sare, hii ilikuwa bao tatu. Yaani mechi ilikuwa bao tatu. Alikuwa anakufa bao tatu. Tena kipindi cha kwanza bao mbili, kipindi cha pili bao moja. Na kuza swali, umeona Kibu Denis kafanywa penalty ndani ya boksi, refa anatoa nje. Maajabu makubwa mpira haya. Maajabu makubwa mpira haya. Hata ambaye sio referee anaona kabisa ile pale ni penalty, lakini refa anatoa nje makusudi kwa sababu ameshaandaliwa bahasha. Mpira huu kujumiwa mpaka lini? Viongozi wa Simba hawezi kuongea kwa sababu wakiongea watafungiwa. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nafungia nani? Mimi mwanachama na shabiki. Referee Kayoko tumuogopi, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Tunamwambia tutamsomea rubani sisi. Nasubiria. Tutamsomea rubani Kayoko. Ametuzoea dabi ya mwisho. Makosa haya yakafanya. Leo hatuwezi kuchambua mpira hapa, tunatoa lawama.
Mchezo dakika 90.
Ndio.
Tathmini yako kwa vikosi vya timu zote mbili, Young Africans akiondoka na goli moja, alama tatu, lakini akitawala mara ya nne mfululizo anamfunga mnyama.
Ndio. Dakika 90 zimemalizika. Simba tumepoteza mchezo. Maarifa mwalimu alitoa, aliweza kuelekeza wachezaji namna ya kufanya, lakini niseme ndani ya dakika 90 Simba tuweza kumiliki kila kitu, ila refa tuliyepangiwa leo ndio ameweza kuwabeba Yanga. Niweze tu kuambia mashabiki wa Simba lazima tu hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Kayoko amechezesha vibaya mpira, katunyima Simba penalti tatu za wazi, ingawa mchezo ulikuwa upande wetu dakika 90.
Umeongea mwanangu, umeongea.
Na niwaombe tu TFF, ikiwezekana mechi za dabi watafute refa kutoka nje ya nchi. Niwaombe TFF.
Refa anagawa
Nani ashinde ashinde.
Kayoko ametuharibia mchezo.
kadi kali.
Itakuwa tushinde tupate point 3 na magoli zaidi ya wawili.
Hii habari ya kutuhoji nini?
Mechi za dabi TFF watafute marefa kutoka nje ya nchi.
Umesikia babu? Hii imeshapangwa babu, achana nayo.
Imepangwaje kwani?
Kulikoni kivipi? Hii ni mechi ishapangwa. Sasa mnatulikoni mnatuhoji nini?
Hamna cha kupangwa babu, hamna cha kupangwa.
Wewe hamna cha kupangwa gani wewe nenda.
Mwendo ni mdundo.
Ah, shabiki wa Yanga.
Hapana, yani asilete kelele ya aina yoyote. Penalty tumekataliwa na goli la Kibu Denis limekataliwa. Sasa kuna maana gani ya ku I say this is nothing.
Tunaumia sana tunaumia sana sana. Yaani haiwezekani kabisa.